Msalaba wake. Swali lilikuwa wewe ni? Akasema mimi ni bishop. Mabishop na wachungaji wamesha. Wewe ulikuwa wapi? Unajua nilikuwa na huduma fulani. Toka. Saa ya kuingia imefanya nini? Sasa ni utaratibu. Na tena zimebaki dakika 5 tu. Toka! Akachelewa sana, toka! Kama unapenda kusikiliza yote yaliyoko hapa, kazunguke. Alifika kwenye hema na tulikuwa tumempendekeza kuomba, mchelewaji. Akapita kule nyuma kwenda kule, akakutana mchungaji ameshakaza juu ya 800 huku. Akafikia nyuma kwenye matope, anapita kwenye majaruba. Mchelewaji anayeenda Ikulu, naomba upone kwa jina la Yesu. Kuchelewa sio talanta, kuchelewa ni uzembe. Kuchelewa sio talanta, kuchelewa ni nini? Mzembe na mvivu. Mambo mawili, vivu, mzembe. Yanaonekana kwenye Mathayo 25 kwenye mwisho. Akaja Maria amesema, nataka ulikuwa mtu mgumu, haya mtu mvivu, ana maneno mengi, ana maneno mengi, ana maneno mengi, ana maneno mengi, anapangilia vizuri, mtu bandia. Ni mrembo nje, ndani ni mnyama. Kwa hiyo angalia sana hicho. Mwenye talanta akamwambiaje mstari wa 30 wa Mathayo? Wa 30.
Neno la Mungu linasema, na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakokuwa kilio na kusaga meno.
Bwana atupe neema ya kutokuwa eneo hilo. Epuka eneo hilo. Usife moyo katika swala la kumtumikia Bwana. Usife moyo hata kama kuna nini. Songa mbele. Usife moyo. Usife moyo. Usife moyo. Moja ya mkakati wa shetani ni kuwavunja moyo wa Mungu. Watu wenye spidi ya maendeleo ya kanisa anawashika mashati. Sikiliza, akikushika shati, mwachie hata kanzu, mwachie hata blausi, mwachie hata kiatu, songa mbele, maana twajua ya kuwa taabu yetu sio bure katika Bwana. Taabu yetu, taabu yetu, maumivu yetu, maumivu yetu, maumivu yetu. Mama, achia, uwe Mariamu aliyeleta kitu cha thamani, uwe na maono. Tunanyang'anya biashara zenu, uwe na maono katika nyumba ya Bwana, uwe na ndoto katika nyumba ya Bwana. Pelekeni Injili, maana siku moja utasimama na sadaka yako itakutambulisha kwa Mungu. Wewe ni chororo. Wale wazee wenzako wa chororo walidhani leo chororo ametuumiza sana, hamna hata sadaka. Wakashangaa, waliona chororo iko hapa, kumbe na vichororo vingine viko kule vinampongeza. Simameni, simameni. Soma Mwanzo 35 wewe. Simameni, simama tu watu wa Mungu. Soma mstari huo hapo. Nenda haraka haraka. Soma 35 mstari wa 9. Naomba sipokeeni huo mstari.
Mwanzo 35 mstari wa 9. Mungu akamtokea Yakobo tena aliporudi kutoka Padani Aramu, akambariki. Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, lakini Israeli litakuwa jina lako. Akamwita jina lake Israeli. Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi ukaongezeke, taifa na kundi la mataifa watatoka kwako, na wafalme watatoka viunoni mwako.
Haya, soma Kumbukumbu.
La Torati 32 mstari wa 9, Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 9 na wa 10. Kumbukumbu 32 mstari wa 9 na wa 10.